Wa min huna, kwa ajili hii, yajibu alaina, ni wajibu juu yetu, at-ta'arrufu ala hadhihi aljamaa, kutambua kundi hili almubaraka lilobarikiwa, allati ambalo tumathilu alislam as-sahiha, ambalo linajulisha Uislamu ulikuwa sahihi. Ja'alana Allahu minha, kisha Sheikh akaomba dua, ja'alana Allahu minha, Allah tujalie tuwe miongoni mwa kundi hilo. Ja'alana Allahu minha, Allah tujalie tuwe miongoni mwa kundi hilo. Liya'rifaha, kwa nini ni wajibu juu yetu kulijua hili? Liya'rifaha, ili alitambue kundi hilo. Man yuridu, anayekusudia at-ta'arruf ala al-islam as-sahiha, kujua Uislamu sahihi. Liya'rifaha, ili alitambue kundi hilo. Man yuridu, yule ambaye anayekusudia at-ta'arruf ala al-islam as-sahih, kujua Uislamu uliokuwa sahihi. Yule ambaye anakusudia at-ta'arruf, kuwatambua, kujua Uislamu sahihi, wa ala ahlihi, na kuwajua watu wake. Liarifaha, ili alitambue kundi hilo. Man yuridu at-ta'arruf ala al-islam as-sahih, yule ambaye anakusudia kutambua Uislamu sahihi, wa ala ahlihi, na yule ambaye anakusudia kujua watu wake, anayekusudia kujua Uislamu sahihi na watu wake, wahusika wa dini ya Uislamu sahihi ambao ni ahli sunna wal jamaa, lazima kwanza alijue kundi lenyewe. Liarifaha, ili alitambue yule ambaye anakusudia at-ta'arruf ala al-islam sahihi, kutambua Uislamu sahihi, wa ala ahlihi, na kuwatambua watu wake, alhaqiqiyina, wale wa kweli, watu wake wa kweli. Wanaojinasibisha na Uislamu wako wengi, lakini utakuta kila mmoja na itikadi yake. Sasa mtu anataka ajue wale wa kweli ni kina nani katika hawa, lazima utambue kwanza lile kundi ambalo Mtume kasema ndio hiyo, la tazalu ta'ifatu min ummati ala alhaqqi dhahirina, mpaka mwisho wa hadithi. Wa ala ahlihi alhaqiqiyina, na wale watu wake wa kweli wa uhakika. Liyaqtadiya bihim, ili awaige. Liyaqtadiya bihim, ili awaige. Wayasira fi rikabihim, na apite katika msafara wao. Liyaqtadiya bihim, ili awaige wao. Wayasira fi rikabihim, na apite katika msafara wao. Waliyandhamma ilaiha, na ajichanganye na kundi hilo. Waliyandhamma ilaiha, na ili kwa ajili ajichanganye na kundi hilo. Man yuridu ad-dukhula fil islam min al-kuffar, waliyandhamma ilaiha, na ili ajichanganye na kundi hilo. Man yuridu, yule anayekusudia ad-dukhula fil islam, kuingia katika Uislamu, min al-kuffari, katika makafiri. Kwa hiyo hapo kwa ajili hii kuna umuhimu, sio umuhimu tu, bali uwajibu na ulazima wa kutambua kundi hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema halitaacha kuwa, litaendelea kuwa katika haki, litaendelea kunusuriwa, ili mtu ajue Uislamu sahihi na watu wa kweli, na ili atambue mtu apate kuwaiga hao wa kweli, apate kupita katika msafara wao na ajichanganye nao yule anayekusudia kuingia katika Uislamu katika makafiri. Huo ulikuwa ni mukaddima. Sheikh rahimahullahu ta'ala risala hii ameifungua na huu utangulizi ili kumpa yule msomaji atakayesoma risala hii, kumpa ile hali na uhalisia wa jamii na umma wa Kiislamu unaopitia hivi sasa, na ule umuhimu na uwajibu wa yeye kutoa juhudi kutambua kundi hili la Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao limeshikamana na itikadi ya sawa sawa. Alfirqatu najiyatu Ahlus Sunnah wal Jamaa. Sheikh anasema alfirqatu najiyah Ahlus Sunnati wal Jamaa, kundi lililookoka ambao ni Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa nini Ahlus Sunnah wal Jamaa imeitwa alfirqatu najiyah, kundi lililookoka? Limeokoka na nini? Koka na moto. Imeleka Ahlus Sunnah wal Jamaa limeitwa alfirqatu najiyah, ni kundi kilichookoka kwa Sababu ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosema sataftariqu ummati ila 73 firqa, kwamba Waislamu watagawika kwenye makundi 73, yote yataingia motoni, kulluha finnar. Kwa makundi yote hayajaokoka, yote yataingia motoni illa wahida, isipokuwa kundi moja. Kwa hili moja hii ndio linaitwa alfirqatu najia, kikundi kilichokoka na moto. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema mbele alipoulizwa ni kundi gani hilo, ma ana alayhi alyawma ashabi, ile kundi ambalo litakuwa na mfano yale ambayo niko nayo mimi leo hii na masahaba zangu ambao ni ahlus sunnati wal jamaa. Kwa sababu hiyo likaitwa alfirqatu najia, kikundi kilichokoka na moto. Naam. Almuradu bilfirqati najia ahlus sunnati wal jamaa. Barakallahu fik. Almuradu bilfirqati najia ahlus sunnati wal jamaa. Makusudio ya firqatu najia, kikundi kilichookoka ni ahlus sunnati wal jamaa. Makusudio tunaposema firqatun najia, kikundi kilichookoka na moto ni ahlus sunnati wal jamaa. Kisha akaanza kuelezea, anaingia sasa Sheikh anasema kana almuslimuna, hapa umakini unahitajika. Kana almuslimuna, walikuwa Waislamu. Sheikh ameanza mbali kueleza ili akupe taswira, akupe picha ya uhalisia. Kana almuslimuna, walikuwa Waislamu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ummatan wahida, walikuwa Waislamu katika zama zile za Mtume sallallahu alayhi wasallam umma mmoja. Waislamu wote, maswahaba wote zama zile za Mtume walikuwa ni umma mmoja, wote walikuwa kitu kimoja. Kwa nini wasiwe kitu kimoja hali ya kuwa baina yao kuna mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini wasiwe kitu kimoja hali ya kuwa wanashuhudia wahi unateremka? Mtume anashuhudia wahi, wanamuona, wameshuhudia uteremsho, wamepokea moja kwa moja kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kulikuwa na ulazima wawe kitu kimoja Waislamu. Waislamu wote kitu kimoja. Kana almuslimuna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ummatan wahida, walikuwa Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni umma mmoja. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadhihi, kwa hakika hii mila ya Uislamu, inna hadhihi, hakika hii mila ya Uislamu hii, ummatukum, ni dini yenu, ummatukum ay dinukum, ni dini yenu. Inna hadhihi, hakika hii mila ya Uislamu hii, ummatukum, ni dini yenu. Hapa umma ina maana ya dinukum, hii mila ni dini yenu. Ummatan wahida, hali ya kuwa ni umma mmoja. Waislamu walikuwa katika umma mmoja, wote walikuwa ni Waislamu. Kulikuwa hakuna haja ya kujipambanua. Unajipambanua nani sasa? Yaani unajipambanua na nani? Sasa hivi kuna haja ya kujipambanua. Yaani sasa hivi kuna haja ya kujipambanua kwa sababu itikadi zimekuwa nyingi na kila mtu anaitakidi kwamba yupo katika hali ya usawa. Kwa lazima watu wa haki wajipambanue na wasiokuwa wao. Maana as-salafiyun wakajipambanua wasiokuwa wao. Kuna haja gani bana ya kujiita sijui masalafi sijui kadha? Haja iko. Haja iko sasa hivi, kwa sababu wanaodai kwamba wao katika usawa na haki wako wengi, na kila mtu leo hii amezusha itikadi yake, bid'a zimekithiri, fikra potofu, itikadi za batili ambazo zote ukiziangalia zina khalifu Qur'ani na Sunna, na hao wote wanadai Uislamu. Mashia ambao kila mtu anajua ubaya wao wanadai kwamba wao ni Waislamu, wanadai kwamba wao wanashuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mtume wetu si ni Muhammad, kibla chetu ni Kaaba. Si wanasema hivyo? Lakini angalia itikadi walizokuwa nazo, itikadi ambazo ziko mbali na Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo na sisi tujiite kama wanavyojiita wao Waislamu. Naam, sisi ni Waislamu, lakini ahlu sunnah wal jamaa. Tujipambanue na hao mashia wenye itikadi potofu. Haitoshelezi peke yake kushuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Usidanganywe kwamba ukishashuhudia ndo tayari. Itikadi yako je, inafikiana na Qur'ani na Sunna? Wangapi katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walishuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini Mtume aliwasema vibaya? Wangapi? Kipindi cha maswahaba walikuwepo watu Walikuwa wanadai kwamba wao ni Waislamu, wanashuhudia Muhammad Rasulullah, kibla chao ni Kaaba, wanaswali swala tano. Walikuwa wanapigwa vita na Mtume, walipigwa vita na maswahaba. Makhawarij wale ambao wana itikadi ya kutoka katika taa ya watawala, wenye itikadi ya kuwakufurisha Waislamu. Hawa makhawarij hawa Mtume anawasifia katika sifa zao kwamba mtadharau ibada zenu mkilinganisha na ibada zao. Mtume anawaambia hivyo, mtaidharau Qur'ani yenu, kisomo chenu kulingana na kisomo chao. Wanasoma sana Qur'ani, ni watu ambao wanajipinda katika ibada, kwa maana ni Waislamu hawa. Tena sio tu Waislamu wa kawaida, ni Waislamu al-ubbad, wafanya ibada kuliko hata nyinyi. Lakini angalia Mtume aliposema, anasema kilabu nar, hawa ni majibu ya motoni. Kawasifia kwa sifa mbaya. Anasema lau kama ikiwa nitawadiriki watu aina hiyo, la aqtulannahum qatla adin, nitawapiga vita, nitawaua uuaji wa Ad. Akambashiria khairi yule ambaye atakuja kuwafikiana nao kisha akawaua, na huyo alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Hao walikuwa ni Waislamu hao, wameshuhudia la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, lakini itikadi yao ilikuwa inakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Kwa shahada pekee yake haitoshelezi. Usidanganywe kwamba sote sisi ni Waislamu. Naam, washuhudia, lakini itikadi yako imewafikiana na Qur'an. Nini maana ya Uislamu? Uislamu maana yake itikadi yako endana na Qur'ani na Sunna. Mbona wewe unamtukana Aisha? Mbona unawakejeli maswahaba? Mbona wewe unazua katika dini? Kuna maana gani ya kuteremshwa Qur'ani? Kuna maana gani ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwani haya hayakuelezwa kwenye Qur'ani na Sunna? Kwa nini usitosheke na Qur'ani wewe? Kwa nini usitosheke na mtume wako sallallahu alayhi wasallam? Unazua unayotaka wewe. Itikadi hiyo umeitoa wapi? Ndio unashuhudia, lakini kushuhudia pekee yake haitoshelezi. Walishuhudia watu kabla yako, lakini walipigwa vita, walisema vibaya. Kuna watu walizuka kipindi cha Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wakaja na bid'a ya Qadariya. Kuna bid'a inaitwa Qadariya, ni Waislamu hao. Ibn Umar akafikishwa kuna watu na bid'a hii na usushi hii, akamwambia waambie hao mimi niko mbali na wao na wako mbali na mimi. Ibn Umar anajitakasa na Waislamu, Waislamu wenzake anajitakasa nao, kwa sababu kuna fikra hapa, nyinyi masalafi nyinyi mnawatenga watu, nyinyi ahlus sunna wal jamaa mmefanya nyinyi ndio watu wa peponi, wengine wote watu wa motoni. La, kubainisha haki kwamba hii ni itikadi ya sawa sawa, hatuafikani na wewe, tunakubainishia kwamba hii itikadi yako iko kinyume na Qur'ani na Sunna, umekataa, umefanya ukaidi, umefanya inadi, hatuwezi kuwa pamoja na wewe. Huu ndio uasili na hii ndio dini yetu. Wamefanya haya maswahaba ridwanullahi alaihim. Haijalishi kwamba sote tunashuhudia hakuna umoja wa aina hiyo. Umoja tulioamrishwa na Uislamu ni umoja wa nini? Wa Qur'ani na Sunna. Na hapa ataeleza Shekhe. Shekhe anaeleza kana almuslimuna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ummatan wahida, walikuwa Waislamu katika zama za Mtume ni umma mmoja. Kama qala ta'ala inna hadhihi ummatukum, kwa hakika hii mila yenu ndiyo dini yenu, hii mila ya Uislamu ndio dini yenu. Ummatan wahida, hali ya kuwa ni umma mmoja. Wa ana rabbukum, na mimi ni Mola wenu, fa'budun, basi mniabudu mimi. Waislamu kipindi cha Mtume kulikuwa hakuna bid'a, hakuna itikadi potofu, wote ala aqidatin wahida, wapo katika itikadi moja, wote wapo katika mfumo mmoja, wote wanarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio Allah akasema huwa sammakumul muslimin, yeye ndio ambaye amewaita kuwa nyinyi ni Waislamu. Ha? Kuna mmoja anatokea anasema hakuna, sijui wewe ni salafi, sijui mimi sunni, sote sisi huwa sammakumul muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala ndio kawaita Waislamu. Maskini hajui kwamba hapo wanaozungumziwa ni wale maswahaba ridwanullahi alaihim kipindi kile, ambao wote walikuwa katika usulubu mmoja, itikadi moja, walikuwa hakuna kupishana, hakuna bid'a, wote wanarejea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini baadaye, baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kipindi cha maswahaba kukaanza kudhihiri bid'a, huyu kazua hili, kikundi hichi kimezua hichi, ikawepo haja ya maswahaba wajitakase na wasiokuwa wao. Baadaye huko kipindi cha maimamu, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Shafi'i, kipindi cha aimma, palipoanza kukithiri makundi na itikadi potofu potofu, Ikawa kuna haja ya kujipambanua, ikawa watu wa haki wanaitwa ahlus sunnah wal jamaa. Kwa nini? Kwa sababu wao wanafuata sunna za mtume za kweli. Watu wa haki wanaitwa as-salaf, salafiyun, kwa sababu wao wanafuata wema waliotangulia. Watu wa haki wanaitwa ahlul hadith, kwa sababu wao wenye kufuata hadithi za mtume wanaitwa ahlul athar, kwa sababu imepatikana haja ya Waislamu wa haki wajipambanue na wasiokuwa wao. Kwa hiyo hakuna shubha, usipewe shubha ya kwamba nyinyi ahlus sunnah wal jamaa mnakosea nyinyi, kwa nini mnajitenga na Waislamu wenzenu? Kama ikiwa tunajitenga kwa sababu ya itikadi, wana itikadi potofu, hiyo ndio dini yenyewe. Ili tusiwatenge warudi katika itikadi ya sawa sawa, tutakuwa kitu hichi kimoja. Ndio maana sisi ahlus sunnah wal jamaa ni kitu kimoja, kwa sababu wote tupo katika itikadi moja. Itikadi ndio ambayo inatukusanya, yaani itikadi inatakiwa itukusanye. Hakuna kukusanyika kwa maslahi mengine ya kidunia kama wanavyodai walinganizi waovu. Wao wanataka kuwa kitu kimoja kwa maslahi yao ya kutafuta utawala, uongozi. La, itikadi Qur'ani na Sunna ndio inatukwambia iturejeshe katika usawa, tuwe kitu kimoja. Ama zama zile Waislamu wote walikuwa katika itikadi moja, tena itikadi sahihi. Ndio maana ikawa hakuna haja ya kujipambanua. Mimi salafi, mwajipambanua na nani sasa? Hali ikawa nyinyi wote ni Waislamu katika itikadi moja. Sheikh anaendelea kusema, wakamhawala alyahudi walmunafiquna tafriqa almuslimina ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam falam yastati'u. Wakam hawala alyahudi walmunafiqun, mara ngapi wamejaribu mayahudi na wanafiq tafriqa almuslimina, kuwagawa waislamu, ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za mtume sallallahu alayhi wasallam, falam yastati'u, hawakuweza. Kwa maana mara nyingi mayahudi wanafiq walipanga mikakati, mipango mbalimbali kuwagawa waislamu katika zama za mtume, lakini hawakuweza.